Nichukuliaje mimi? Unaniona mimi mtoto mwenzio, sio? Kwa hiyo umeniona mimi ni mtu wa kudanganywa danganywa. Naongea na wewe usinitumbulia macho. Unaniona mimi mjinga la kuuliza? Nishajua na nishatambua Makurusa yuko hai. Unajiuliza nimejuaje? Ni hivi, Makurusa alinipa irizi ili tu tunawasiliana kishirikina, na alishaniambia ameunganisha irizi na roho yake. Ina maana kwamba kama Makurusa amefariki, ina maana na hirizi haipumui. Nimeshika kiuno changu, hirizi inapumua tena kwa kasi ya ajabu. Hii inamaanisha kwamba Makurusa yuko hai tena mzima wa afya na hayupo mbali na hapa. Naomba uniambie Makurusa yuko wapi kabla sijakunasa vibao.
Ah! Wampoto.
We Bakase, mbona hivyo? Nakuona karibia dakika 10 sasa unazunguka nyumba nzima. Yaani huulizi wala uongei chochote Bakase. Unaingia unatoka, unaingia ndani unatoka. Kwani kuna nini unatafuta? Maanake yani unavyoonekana kama kuna kitu unatafuta. Unatafuta nini kwani?
Natafuta ile shati yangu iliyochorwa nyoka hapa. Umeiona?
Bakase jamani. Yaani kumbe kitu chenyewe ni hicho. Si ungeniuliza? Kumbe muda wote unahangaika unatafuta nguo. Hiyo nguo mimi nimeifua, nimeianika kule nyuma kwenye kamba na nimetoka sasa hivi kuianika.
Unasemaje? Nani kakwambia ufue shati yangu? Na nani kakupa idhini ya kugusa vitu vyangu wewe?
Wewe mbona mbishi sana wewe? Umeshaambiwa tayari Makurusa nimefariki, unakataa kitu gani? Unafika tu peke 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 peke. Nisikize kwa makini bwana. Kwa kifupi, kazi yako siiwezi. Kazi yako ngumu sana Mariam. Na ndio maana nimeamua nijifiche, nijifanye kama nimekufa, uondoke mtafute mtu mwingine. Mariam, yule mzee kipara yule unabishana naye ni hatari sana. Na kwamba utazunguka waganga wote, hakuna hata mganga mmoja ataweza. Ah! Yule mzee hatari sana. Yaani Mariam, yule mzee amechezesha singeli. Ile nyimbo Divorce na mzee wa box ile pale. Challenge ya leo wale hatuchezi hivi. Challenge ya leo hatuchezi mapiano. Challenge ya leo tunacheza singeli kuganda. Oya ganda. Amenigandisha yule mzee. Masaa matatu ananchamba tu. Ananiambia matarabu tu, anaenda hivi anaenda hivi. Yule mzee kipara nuksi sana. Sasa nisikize bwana. Nenda katafuta waganga wengine ambao wanajua hizo kazi. Toka hapa. Siwezi nikapa sababu 15,000.
Naomba unisikilize Makurusa. Huo umefanywa nini? Sijui umechezeshwa, sijui umefanyaje, mimi hayanihusu. Mimi ninachotaka ni kazi yangu ikamilike. Vinginevyo Makurusa hatuwezi kuelewana. Umeniambia unaenda kumuoa yule mzee na mtoto wake. Unachosubiri ni kitu gani? Nenda kakamilishe kazi yangu bwana. Haya mambo mengine mimi hayanihusu. Umetishia sijui umefanyaje na yule mzee, mimi inanihusu nini? Nenda kafanya kazi yangu. Vinginevyo tutakuwa hatuelewani.
Huyu mshamba nini? Hiki kipindi kina shobo sana. Eti mimi nachotaka kazi yangu ikamilike, nataka uende kule umwone mzee na mwanae. Who are you?
Mbona hutaki kuelewa? Ona sasa ushaniharibia mimi. Mimi nitavaa nini sasa uko ukweni? Yaani wewe unashika vitu vya mtu bila kujua hata ratiba gani. Nisikilize kwa makini Doli. Nisikilize na unisikilize kabisa. Nishakwambia na ninarudia tena. Sitaki uguse vitu vyangu kwa sababu hujui ratiba zangu. Mwenzako anajua ratiba zangu. Eh? Na nishasema kwamba kila kitu ambacho kinanihusu mimi atakuwa ananifanyia yeye. Wewe sikutambui sasa hivi.
Una matatizo gani wewe? Tambua mimi na wewe bado ni mke na mume kwa sababu hatujaachana. Na watu wote wananitambua kama mimi ndo mke wako. Aya, unasema una mwanamke, yuko wapi mwanamke mwenyewe? Na mwanamke mwenyewe anavyoonekana hana hata mapenzi na wewe. Anakudanganya Bakase, hakupendi.
Mwanamke mwenyewe kutwa kiguna njia. Asubuhi pwe kashaamka. Na saa zingine alalagi hata hapa ndani. Nimejua labda umetafuta mwanamke mwingine kwa sababu ya ubizi wangu wa kazi. Sasa hivi maskini ya Mungu nimejitahidi kupunguza kazi. Nimeamua kutulia nyumbani. Nimebadilisha mpaka na muonekano wangu Bakasi. Sikuwa hivi mimi, nadhani mwenyewe unaniona. Sasa hivi nasuka. Navaa hereni, nabadilisha hadi nguo. Yote kwa sababu yako mume wangu, labda pengine nikiwa hivi labda nitakuvutia, utakuwa karibu na mimi. Lakini yote ni bure kwako Bakathe. Nifanye nini mimi? Nikufanyie kitu gani Bakathe jamani, labda utatulia mume wangu. Sasa hapa nataka kuamini kwamba wewe Baba Kathe utakuwa umerogwa. Sio bure.
Unasemaje?
Umerogwa Bakathe ujioni?
Nimerogwa na babako eh? Kumbe ulimwambia babako aniroge, si ndio? Ulimwambia baba.
Alima, yani najisikia vibaya kweli ulivyokuwa kwenye hali kama hii. Yani nimekuwa sielewi kabisa mpaka nakosa nguvu, naumia moyoni unavyoteseka namna hii. Sasa hali uliyokuwa nayo sitaki iendelee kabisa. Yaani mama yako arudi safari ya kukuta upo hivi, wakati alikuwa changangali kabisa. Yaani una nguvu, unafanya mambo yako yote bila wasiwasi. Sasa akikukuta kwenye hali kama hii, anataka kuniona kama mimi sina akili, kwa sababu ananiamini kweli. Ndio maana kaniachia maagizo kwamba nikutazame mdogo wangu. Sasa ona hali ya kukuta. Sasa basi Halima, nimeamua nifunje kabati, nivae nguo zangu nzuri hizi, Nikombe msaada huko kwa viongozi wa dini ili waje kunisaidia swala hili ngumu lililonishinda mimi. Sasa mwezi mzima unaishi hujakaa sawa, kwa sababu nikisema ni lembelembe ni yani nikae tu na kuangalia tu dongo longo macho, litakukuta jambo. Yani sitaki kabisa litoke jambo kubwa kwako wewe. Yani eti Folola sijui Wanchema Tanita sijui nani waje kukusulu, yani wakupoteze duniani. Yani nitakuwa mtu wa ajabu kweli, yani mtu nisiokuwa na akili, yani nitakuwa mtu sina maana kabisa, mpaka familia itaniona mimi sieleweki. Kuna ndo maana leo nimeamka na nguvu na jasiba ili niende kwa viongozi wa dini watupe msaada, wakusomea hata dua, uganga male mama yako kukute uko vizuri kabisa. Maana sitaki uwe katika hali hii uliyokuwa nayo, maana mimi inanitia unyang'onyo.
Anita, umenistua. Umenistua kidogo kutokana na mazingira tuliopo. Unajua huku ndani kwako kunashangaza sana. Yaani huku kumejaa giza. Yaani kama usiku vile. Lakini ukitoka kule nje kweupe, yaani jua kali. Maana hapo kabla hujawahi kuniletaga mazingira kama haya. Hivi Tanita, hapa ni duniani kweli?
Haikuhusu. Na dakika moja tu ya kukusikiliza. Sema kilichokuleta.
Sawa. Acha tu kwanza niseme asante kwa kukubali kuonana na mimi na kuleta mazingira haya. Ila nisikupoteze muda. Kilichonileta mimi hapa Tanita ni kukuomba tu msamaha kutokana na makosa ambayo mimi nimekukosea wewe. Najua kabisa umenikasirikia vya kutosha. Vile vile kumwombea msamaha jirani yangu Halima. Unajua anapitia hayo yote kutokana na mimi. Tanita, adhabu uliyompa Halima ni kubwa sana. Kwa sasa Halima hawezi hata kuongea kitu chochote. Yaani hawezi kabisa kunyanyua ulimi wake kuzungumza neno hata lolote lile. Anabaki tu mtu akumtazama tu hivi mtu akiwa anazungumza. Hali ambayo inamchanganya yule ndugu yake aliyebaki naye. Kiasi kwamba ameanza mpaka kunituhumu mimi kwamba ndo nimekuwa sababu ya kumuongezea matatizo. Mwanzo alikuwa ni kichaa tu anazunguka huku na huku, lakini ilikuwa afadhali kwake. Sio kama sasa hivi alivyo. Kwa hivyo nimekuja hapa kukuomba muondoshee ule ugonjwa uliompa, walau arudi tu kwenye hali yake aliyokuwepo nao hiyo ya ukichaa. Japo naamini na yenyewe kama utaamua unaweza ukamuondoshea pia, akabaki kuwa salama salimini kama alivyozaliwa. Nakuomba sana mamangu, msaidie tu kwenye hilo, Halima tu akae sawa. Na labda nikuahidi jambo moja, navyomwombea hivi msamaha sio namaanisha kwamba akishapona akawa sawa sawa kwamba mimi nitarudiana naye na tuendeleze mapenzi yetu. Hapana, nakiri kabisa kwako hapana. Na kuahidi mamangu, kama Halima atapona atakuwa sawa sawia, mimi nitakaa naye mbali mbali sana, na nitakuwa nakutii kila kitu ambacho utakuwa unaniamrisha, na tutaendelea na mapenzi yetu kama kawaida. Na nikwambie tu kitu kimoja kwamba yani upendo uliokuwa nao mwanzo kwako, yani nitazidisha mara 100 yake. Yani nitakupenda mno mno.
Kijana, unajua kabisa mimi sio jini mbaya na huwa sifanyi mabaya. Lakini muda ule nilipokuona unamjali yule mwanamke kuliko mimi, moyo wangu uliuma sana. Ulinivunja vipande vipande. Labda nisizunguke sana. Iko hivi, nilinuia huyo mwanamke wako afe saa 8:32 mchana kwa muda wa huko duniani kwenu. Na kuona hapo na saa. Kwani ni saa ngapi?
Eh? Ni saa 8:37.
Du, amefariki dakika 5 zilizopita. Tumeshachelewa na mimi sina la kufanya. May her soul rest in peace.